Ma dhalla qaumun ba'da hudan kanu alayhi illa utul jadal, hawajapotea watu baada ya uongofu waliokuwa ndani yake isipokuwa upewa jadal, majadiliano. Na ndio maana Sayyiduna al-Imam al-Auza'i rahmatullahi alayhi akatuambia kama alivyonukuu al-Imam Ibn Asakir katika Tarikhu Dimashq, asema idha arada Allahu biqaumin sharra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwatakia watu uovu, akiwatakia watu shari, asema fataha alaihim bab aljadal wa mana'ahum alamal, huwafungulia mlango wa jadal, majadiliano. Ukishaona watu washughulishwa na majadiliano, kujibizana na kuteta na kutupiana maneno, ujue hao wamfunguliwa mlango mwovu, mlango wa shari. Na ukishaona watu wako katika hali hiyo, basi hawana amali yoyote ambayo kwamba wataifanya. Wa mana'ahumul amal, watazuiwa na amali. Na kinyume, Mwenyezi Mungu akikutakia kheri atakufungulia mlango wa jadal na atakufungulia nini? Mlango wa amal. Ni jambo ambalo kwamba mimi mwenyewe binafsi mzungumzaji nimeliishi, nimeliona. Katika kipindi fulani nimeshughulishwa na mijadala na kujibizana na kuteta na nini, nikajua na mingi ambayo kwamba nayawacha. Yani inakushughulisha, utajihisi na kujikuta kwa mengi ambayo kwamba utakikana uyafanye umeyawacha. Kwa nini? Kwa sababu ya kushughulishwa na nini? Na majibizano. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitakia watu shari, Al-Imam Al-Auza'i asema nini? Mwenyezi Mungu akiwatakia watu shari huwafungulia mlango wa majadala, kuanza kujibizana jibizana. Bali akasema tena Al-Imam Al-Auza'i kama alivyopokea Al-Imam Al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman, asema idha ra'aita ar-rajula lajuja mumariyan mu'jaban bi ra'yihi faqad tammat khasaratuhu. Asema ukimwona mtu lajujan, lajuj ni mtu ambaye kwamba ni wa kuteta teta, ni mtu wa kuinuainua sauti, hataki mtu azungumze, atakasikizwe yeye peke yake, ampe mtu nafasi ya kuzungumza, na ataka lake ndo hilo hilo lende tu. Siasa ya Firauni, ma urikum illa ma ara, lile lake ndo hilo hilo, halitaki la mwingine yoyote. Huyu ndio mtu lajuj, akizungumza atainua sauti, mara shakodoa macho, mkali. Ukali shekhe sio haki. Haki ni kile ambacho kwamba unakizungumza Mwenyezi Mungu amekitilia taufiki ndani yake, kina sadat, hiyo ndio itakuwa ni usawa. Haina maana ukiwa ukiinua sauti ama ukakodoa macho ama ukawa hutaki kumpa mtu nafasi ya kuzungumza watakaosikilizwe wewe, basi kwa wewe ndio uko katika usawa. La, bali uko katika, pengine uko katika njia mbaya zaidi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama anatuambia katika hadithi iliyopokewa na al-Imam al-Bukhari kutoka kwa Sayyidatuna Aisha ummul mu'minin radhiyallahu anha, asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, mtu aliyokuwa muovu zaidi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, abghadhu rajuli ila Allah Subhanahu wa Ta'ala al-aladdu al-khasim, mtu ambaye kwamba ni muovu zaidi Mwenyezi Mungu amchukia zaidi katika watu ni yule ambaye kwamba ni mwingi wa nini? Wa kuteta. Kwa hivyo ukijiona ni mwingi wa kuteta na nini, haina maana kwa ndo uko katika usawa. Ndo mmoja katika mabwana aliotangulia akimwelekeza kijana katika vijana akamwambia, ya Abdus Samad, inna as-sawaba ma'a al-asad la ma'a al-ashad. Kijana alikuwa anaitwa Abdus Samad, amwambia ya Abdus Samad, ewe Abdus Samad, inna as-sawaba, hakika usawa, ma'a al-asad, uko pamoja na yule aliopewa tasdid, aliopewa taufiki katika yale anayozungumza ama katika ile njia aloishika ikawa ni njia ya sawa. La ma'al ashad, usawa hauko na yule mkali. Kwa hivyo usawa haupimwi kwa ukali katika mazungumzo ama kutompa mwenzako nafasi katika kuzungumza. Hivyo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam asema watu hawajapotea, hawajaingia katika dhalala baada ya kuwa Mwenyezi Mungu tayari ashawaongoza, isipokuwa kwa kupitia jidal, kwa kupitia mijadiliano na kujibizana na kuteta na kupingana. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallama alifikia daraja ya kuchukua dhamana ya nyumba katika pepo kwa yule ambaye kwamba atawacha mijadala. Anapokea al-Imam At-Tirmidhi katika jamii yake, ama al-Imam Abu Daud katika sunani yake, kutoka kwa Abu Umama Al-Bahili radhiyallahu anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ana za'imun bibaitin fi rabadil janna liman taraka almiraa wa huwa au wa in kana muhiqqa. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ana zaim, mimi ni zaim, maana yake ni kafil, mimi nachukua dhamana. Dhamana ya nini? Asema bibaitin fil janna, nachukua dhamana ya nyumba katika pepo. Nani atakayepata nyumba hiyo? Fi rabadil janna, bibaitin fi rabadil janna. Maulama watuambia rabadh yani ni pambizoni mwa pepo. Asema nachukua dhamana mtu kupata nyumba katika pambizoni mwa pepo, lakini mtu gani?
Liman taraka almiraa wa in kana muhiqa, kwa yule ambaye kwamba ataacha majadiliano hata kama yuko katika haki, ajua katika hili mimi niko sawa 100%, ajua hili ni haki, hakuna kinyume yake, lakini akawacha majadiliano, huyo mtu huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukua dhamana ya kupata pepo katika nini, pambizoni, nyumba katika pambizoni mwa pepo.